Vitambulisho vya mistari ya noti. Vitambulisho vya mistari ya noti ni alama zinazopangwa mwanzoni katika staff ili kutambulisha majina ya noti katika mistari na nafasi. Kuna aina nyingi za vitambulisho vya mistari ya noti, lakini katika hatua hii tutajifunza kitambulisho cha sauti za juu na kitambulisho cha sauti za chini. Kitambulisho cha sauti za juu. Kitambulisho cha sauti za juu ni alama inayotambulisha noti au sauti zinazokuwa katika kimo cha juu cha sauti au noti. Hivyo sauti ya kwanza na sauti ya pili hupangwa katika staff yenye kitambulisho cha sauti za juu. Tunatofautisha sauti ya kwanza na sauti ya pili kwa kutumia mlingoti wa noti. Sauti ya kwanza mlingoti huelekea juu na sauti ya pili mlingoti huelekea chini. Wakati wote kitambulisho cha sauti za juu huzungushwa katika mstari wa pili kutoka chini, mahali tunapoandika noti G au noti So. Hivyo majina mengine ya kitambulisho cha sauti za juu ni kitambulisho cha mstari wa noti G au kitambulisho cha mstari wa noti So. Kitambulisho cha sauti za chini. Kitambulisho cha sauti za chini ni alama inayotambulisha noti au sauti zinazokuwa katika kimo cha chini cha sauti au noti. Hivyo sauti ya tatu na sauti ya nne hupangwa katika staff yenye kitambulisho cha sauti za chini. Pia tunatofautisha sauti ya tatu na sauti ya nne kwa kutumia mlingoti wa noti. Sauti ya tatu mlingoti huelekea juu na sauti ya nne mlingoti huelekea chini. Pia kitambulisho cha sauti za chini huzungushwa katika mstari wa nne kutoka chini, mahali tunapoandika noti F au noti F. Hivyo majina mengine ya kitambulisho cha sauti za chini ni kitambulisho cha mstari wa noti F au kitambulisho cha mstari wa noti F. Grand staff. Grand staff ni muunganiko wa staff mbili zenye kitambulisho cha sauti za juu na kitambulisho cha sauti za chini zinazounganishwa kwa kutumia alama ya kifungio na mabano. Hivyo kitambulisho cha sauti za juu hupangwa katika staff ya juu na kitambulisho cha sauti za chini hupangwa katika staff ya chini. Noti C ya kati. Noti C ya kati ni noti muhimu inayoandikwa katikati ya staff yenye kitambulisho cha sauti za juu na staff yenye kitambulisho cha sauti za chini katika mstari wa kwanza wa ziada. Noti hii huitwa noti C ya kati kwa sababu huandikwa katikati ya grand staff, yaani juu ya staff yenye kitambulisho cha sauti za chini au chini ya staff yenye kitambulisho cha sauti za juu. Ili kuacha nafasi ya kutosha kuandika maneno ya wimbo katikati ya grand staff, noti C ya kati husogezwa juu karibu na staff ya juu yenye kitambulisho cha sauti za juu au husogezwa chini karibu na staff yenye kitambulisho cha sauti za chini. Michoro ifuatayo huonyesha namna ya kuandika noti C ya kati katika kitambulisho cha sauti za juu au katika kitambulisho cha sauti za chini.